Msemaji wa Dar es Salaam Young Africa Ali Kamwe, kipindi wanasafiri, kipindi wanarudi kutoka Nigeria airport, aliulizia na hao wapo au umeshasafiri? Akaambia bwana wameondoka hawa jamaa. Akasema bwana hawa jamaa ni sikio la kufa, kwa sababu mimi niliongea ndugu yangu Ahmed Ally nikamwambia kwamba msiende mpaka turudi tuwape mbinu ya kumkanda Mwarabu kwao, lakini hawa jamaa wameenda. Hawa jamaa wanaenda kukandwa
Unajua yeye maisha yake sababu sisi tayari tushamkanda kwenye dabi, anaona kama sisi ndio kando. Na tumemkanda yeye, tukamkanda Wydad hapa goli moja. Kwa hiyo ajiamini. Na mimi nataka tu kumwambia yule mdogo wangu Ali Kamwe aamini Simba aenda kufanya maajabu. Maneno yake sisi ya maneno yake ya kejeli sisi wala hatuhofii, kwa sababu yeye kampata nanili timu mbovu ile, kamfunga funga kule kwao, ndio maana anaongea hivyo. Sisi aelewe Ali Kamwe aelewe sisi tunataka kushindana na mabingwa wa nchi, na kwa mabingwa wa Afrika, na kupambana na timu ambayo imeinvest hela nyingi. So timu yako wewe River imeinvest si milioni 10 kila mchezaji kwa mwezi, mishahara yao wapewi. Wale jamaa kwanza mishahara yao ni mikubwa, wana uwezo mkubwa, wako vizuri. Kwa hiyo Ali Kamwe ajue sisi tunapambana na watu wakubwa. Simba ni timu kubwa, inapambana na wakubwa wenzake. Ndio maana yeye dogo ana wivu, anaumia. Naelewe mdogo wangu aje, sisi tunamwalika weekend hii hapa Jumapili, timu inaporudi aje kuja kupokea Simba.
ya Simba.
Aje kupokea Simba na kwa shangwe.
Kwani mna imani mtaenda kutoboa?
Simba anapita. Simba anapita shehe. Simba anapita. Yeye anajua dogo alifahamu Simba anapita. Kama yeye anajua kama ndio maana kaongelea anaona jamaa hawa hatari.
Anakuambia mchukue mbinu kutoka kwa Yanga, sababu Yanga kashinda ugenini bwana.
Yeye wao wenyewe mbinu
Yanga kapiga mtu mbili nyumbani kwake. Timu ambayo ilimuua Wydad 2-1 nyumbani kwao. Sasa Mimos ilikufa hapa Nigeria.
wao wenyewe mbinu hawana. Wao wenyewe mbinu hawana. Ile paka kama vile Bonanza na kucheza na timu mbovu. Sasa yeye kama anakujua Ali Kamwe atulie tu, mdogo wangu atulie. Atulie, aombe Mungu, aombe uhai, akae kwenye TV yake kwake, aangalie mpira mzuri, mpira safi, pasi nzuri, afu angalie Simba anavyofuzu hatua ya nusu finali. Na sisi bwana Ali Kamwe tunakualika, njoo tu airport pale mdogo wetu siku hiyo, njoo pokee Simba pale kwa shangwe, maana siku hiyo watu watakuwa wengi sana kwenda kuchangia ushindi. Na Masamia naye kaidi atakuwa airport. Kwa hiyo nawe njoo Ali Kamwe. Simba anafuzu kwenda hatua ya nusu finali kwa kishindo na kwa heshima, na nchi itazama siku hiyo.
Ile Wydad.
Anaondoka Wydad bila shaka.
Kwamba hiyo ni ndoto hiyo.
Anaondoka, hamna cha hakuna cha ndoto, anaondoka.
Wana Simba mnaota.
Mimi timu yangu timu bora, timu yangu ina uwezo na kocha bora na wachezaji ambao wanapambana. Kikubwa wachezaji wangu sasa hivi wako vizuri, wamejiamini, na imani game watashikamana vizuri na mambo yatakuwa vizuri zaidi.
Kwa unavyoona kwenye michuano hii ya kimataifa, kwa upande wa watani zako napo, kuna kitu gani unakiona kwenye michuano hii ya kimataifa?
Wanacheza kwenye kombe la Luza, naona wanapambana kadri ya uwezo wao kwenye kombe lao la watu ambao waliofeli. Wapambane kama wataweza kuchukua chukue kwenye ile kombe, lakini mimi na sisi tuchukue klabu bingwa, tutawalika kwenye party yetu, tutawalika kwenye shughuli zetu waje, lakini kombe lao la Luza hao mimi nasema wao wachukue tu.